Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Naijua hiyo.
Mimi sio mjamzito na wanaojua mimi naumwa mimba siumwi mimba. Jamani, kwani wangapi wanakuwa na mimba na kazi wanaendelea? Mimi sina mimba jamani, hata kama niko nayo wataiona tu. Muda bado mimba haijifichi.
Mimba igiza labda akawa anaona wivu namna ambao uko karibu na manyanya.
Napendaga kurudiaga hili swali. Yaani mimi mwanaume wangu hahusiki na kazi yangu. Na hata kama ikitokea ataongelea hilo swala, mimi mwenyewe najua jinsi ya kufanya kwa sababu kanikuta na kazi yangu. Yeah.
Unajua namna ya kukabiliana naye.
Ehe,
Kwamba baba niache na kazi yangu.
kwa hiyo haya maneno ya uzushi sijui mwanaume sijui kitu gani na kazi yangu sio kweli. Yaani naifika tu mpaka nikienda kushuta na niuliza, unaenda kushuti lini leo? Yaani hana amani.
Ili ajiandae kisaikolojia. Polo unamtesa mkaka wa watu.
Ndio hivyo kazi, upambanaji.
Lakini ndo anakupenda hivyo.
Na mimi nampenda.
Wewe
Yaani komenti ambazo zilikuwa zinanifurahisha ni za mashabiki zangu kwa sababu nilitegemea kwamba watakuwa wameshamzoea yule mtu mwingine. Lakini baadaye wamenipokea vizuri, kwa hiyo yani nawapenda. Sina cha kuwalipa.
unaendelea kujiramba na manyanya wako.
Yaani sina cha kuwalipa.
Wewe mwambie neno moja.
Nawapenda mashabiki zangu, yani msiniache, mlipo nipo. Tuombeane.
Cheche ni mwanao, mwisho kufanya kazi na nini. Hivyo unajua kuna hilo unasema angekuwepo hivyo naye angekuwa
Ukisema angekuwepo ina maana hata sasa hivi kazi ni mbaya, lakini kazi tunaona ni nzuri. Ina maana ukianza na msanii wako unataka kwanza umwamini, ina maana hata kama yeye hayupo tunaona kazi imekuwa nzuri. Kwa hiyo kila mtu ana umuhimu wake kwenye kazi.
Upande wake Cheche uone kama anapata hasara anatembea.
Mimi sijajua kwake yeye kwa sababu sio mfuatiliaji wa maisha yake. Hata kama anapata hasara, ana kazi zake ambazo anafanya tofauti na dunia.
Wanasema hivi.
Hata kama aziishi ndio maisha. Kila mtu, kila mbuyu ulianza kama mchicha.
Akomae.
Akomae, ajitahidi basi.
Ambao ametufanya si tuje huku Tabata. Matilda amefanya jambo kubwa sana na jambo la kujivunia pia na watu wengine wajifunze. Kwanza hongera sana.
Asante.
Mzima lakini we yaani unazidi kuwa mrembo.
Mzima sana. Asante. Asante sana.
Niambie idea ya kufanya biashara ilikuwaje na mpaka leo hii umefanikisha kufanya uzinduzi?
Nililipwaje?
Yes, ilikuwaje ukapata idea ya kufungua biashara?
Idea ya biashara ipo akilini mwangu tangu mwenyewe nilipokuwa nasomaga. Kwani nishawahi kusemaga mwenyewe nataka nije kuwa nafanya biashara nyingi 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 tofauti tofauti. Kwa hiyo hii imetoka tu akilini mwangu pamoja na washauri wangu wachache ambao wazazi na familia.
Hongera, ni binti mdogo. Ungekuwa ni mwingine kwa pesa unayoipata ungefanya mambo mengine kabisa, labda kuvaa, kufanyaje, lakini wewe umeamua kufanya kuinvest kwa ajili pia wa vijana wenzako na watu kama hao. Kwanza hongera kwa hili.
Asante sana.
Na nimeona pia bosi wako alikuwepo, wasanii wenzako wamekuja kusupport. Umejisikiaje?
Yaani najisikia raha sana kwa sababu kwanza wameonyesha upendo wa hali ya juu. Wametoka mbali, wamefika hapa. Kwa hiyo mimi ninachowaambia na nimeshukuru na nimefurahi sana kuwaona.
Unawapenda sana.
Nawapenda mno sana
Hivi kipindi kile unapitia kuumwaumwa, kuna namna nao ulikuwa unawaamini
sana kwa sababu mwenyewe familia yangu umeiona. Ni watu ambao wako tofauti. Sijajua kwa wengine kwa sababu sijakutana nao. Lakini ni watu ambao wako karibu sana na sisi. Yaani tuko pamoja.
hivi? Hivi unataka kuniambia kwamba kwenye hao ambao wako kwenye dunia kuna watu ambao hujawahi kukutana nao kabisa
Yaani kwamba
kwenye kazi, yani hamjawahi kukaa hivi mkana
hamna, yaani mimi ndugu zangu hao ambao umewaona ndio ndugu zangu ambao niko nao kwenye kazi na ndio kila kwenye usiku na mchana tuko wote.
maisha?
Ya, kwa hiyo sio hapa tu, hata kwenye shida tuko wote. Kwa hiyo mimi hawa yani nashindwa kuwaelezea, ila ni watu wazuri sana kwangu.
Hata kipindi kile unaumwa bado walikuwa na pamoja na wewe.
Yaani sana tena mno, na nahisi maombi yao pia ndio yamenifikisha hapa.
Yes.
Yeah.
Cover na kurudi kwenye kazi.
Yeah.
Hivi kipindi kile unaomba rais, wewe ndio uliwaambia bana, hivi ni kati wewe ndio uliomba au wao ndio walikwambia pumzika kwa sababu unaumwa na
Yaani mimi ndo nilimuomba dadi kutokana na nilianzaga kuumwa muda mrefu. Kwa hiyo baadaye mwenyewe aliponiona akaniambia hebu kwanza pumzika. Akanipa off time kwanza nitulie, akamtafuta mtu, na kwenye mtu pia tulishauriana, sio kwamba alijiamulia kwa sababu yule ni bosi wangu na mimi ni mfanyakazi wake. Kwa baada ya kushauriana nikaona it's okay, kwa sababu ni vitu kweli sahihi, huwezi kusimamisha kazi kwa sababu ya mtu mmoja. Yeah.
lakini kwa ili kuchukua na wewe pia kuona mtu mwingine nafasi ambayo umeipambania umefikisha pale, alafu mtu mwingine anakuja tu kuichukua, Ili kuchukua hiyo pia?
Mimi ilinichukua kwa mashabiki zangu, lakini kwa yule mtu, kwa sababu nilikuwa najua kabisa nitapona na nitarudi. Sikuumia sana wala sikuwa nachukia, ila nilikuwa nafurahi kwa sababu nafasi yangu bado ipo sana, na yaani nawapenda sana sana
Mashabiki wanakutaka. Ulikuwa na kijiji chako, watu mpaka wakawa wanashuka, waangalii watu wamesusa.
kweli kabisa. Nafaa tu hadi nyumbani nagongewa, yaani wewe usiporudi sasa tuangalii.
Wewe nyumbani kwako kwenu pia wanakuja hivi wana support.
Nda sana nimefurahi.
Sema hongera sana. Kwa sasa hivi baada ya kuwa na hiyo hali ulionayo, nini kimebadilika?
Hali ambayo ya ugonjwa,
Yani ya
mimi sio mjamzito,
Naijua hiyo.
mimi sio mjamzito, na wanaojua mimi naumwa mimba siumwi mimba.
Ambazo kwa zinasemekana mtandaoni ni kwamba una mimba ndio imesababisha wewe ukawa huwezi kuendelea. Kipindi kile ambacho umesimama
Jamani, kwani wangapi wanakuwa na mimba na kazi wanaendelea? Mimi sina mimba jamani, hata kama niko nayo wataiona tu, muda si bado, mimba haijifichi.
mimba hiji. Lakini unatamani kupata mtoto.
Natamani sana sana,
Wewe. Lakini tuliwahi kusikia kwamba una mpenzi kabisa, una mchumba ambaye ameshitolea posa. Hayo maneno pia ni ya ukweli.
ni kweli
Ni kweli kabisa. Kuna namna ambavyo alihusika labda kukuzuia bana, acha kuigiza, labda akawa anaona wivu namna ambao uko karibu na Manyanya.
napendaga kurudiaga hili swali. Yaani mimi mwanaume wangu hahusiki na kazi yangu, na hata kama ikitokea ataongelea hilo swala, mimi mwenyewe najua jinsi ya kufanya, kwa sababu kanikuta na kazi yangu. Yeah.
Unajua namna ya kukabiliana naye.
Ehe,
Kwamba baba niache na kazi yangu.
kwa hiyo haya maneno ya uzushi, sijui mwanaume sijui kitu gani na kazi yangu, sio kweli.
Wewe.
Yeah.
Lakini anapenda unachofanya.
Yeah, of course anajitahidi kunisupport, lakini si unajua kazi zetu hizi kwa mwanaume.
Yes. Wivu lazima awe.
Yeah.
Wivu anapata wivu sana pale anapokuona karibu wewe na Manyanya.
Sana, yani pale anabadilika kabisa. Yaani muda mwingine mpaka najiuliza sasa huyu anajua kweli au? Maana yeye yani anatoka kwenye uhalisia.
Wewe.
Yaani anatoka kabisa yani anatoka kabisa kwenye maisha ya sanaa anaingia kwenye uhalisia.
Wewe unamtoa kwenye movie. Wewe. Kwamba hivi kweli eti aamini kama ni kuigiza tu.
Yaani nafika tu mpaka nikienda kushuta na niuliza, unaenda kushuti lini leo? Yaani hana amani.
Ili ajiandae kisaikolojia. Pole unamtesa mkaka wa watu.
Ndio hivyo kazi, pambanaji.
Lakini ndo anakupenda hivyo.
Na mimi nampenda.
Wewe. Hongera sana, mnapendana pia. Kuna siku ulishawahi kufikiria kwamba ipo siku utaacha sanaa kwa sababu ya mwanaume labda?
Hapana, sijawahi kufikiria.
Na yeye itabidi akusamehe.
Na haitokuja, labda sijui ni wewe. Yaani bora nife naona.
Ila sio kuacha sanaa.
Sio kuacha kazi yangu.
Kabisa. Hivi umewezaje kutengeneza mashabiki wa namna ile ambao wako tayari kuondoka na wewe, yani kwamba kama hayupo na sisi hatupo?
Yaani mimi nahisi ni Mungu tu, mimi peke yangu siwezi. Ni Mungu tu.
Mungu tu ndo anakupenda. Kabisa. Na unapomtaja wewe. Sasa niambie, kwa sasa hivi kuna yule mdada ambaye majina mengi pia amekuja hivi karibuni lakini anafanya vizuri. Unaweza kumzungumziaje kwa namna yako?
Mwenye majina mengi. Yaani kwa namna yangu.
Yes, unamuonaje yani?
Anajitahidi na anajua. Anajua, yaani sanaa anaijua. Yeah.
Na waga anakuchekesha pia na wewe.
Sana, yaani nampenda mno. Yaani kwanza hiki kipande chake nataka nile, nishibe, nitulie, nicheke.
Enjoy. Hivi kumbe na nyewe waga ni mashabiki kwa mtu mwingine.
Yeah, sisi waga tunasapotiana. Yaani sijajua moyoni lakini kiinje waga tunapendana sana.
Nikuulize hili. Wewe na Kafe, achana na mambo ya movie na nini kule namna mnavyochukiana na nini. Mkoje? Kuna mtu
Yaani sisi tuko fresh sana kama nilivyokuambia. Yaani sisi kwanza sio sisi tu, hata bosi wetu kashatuwekea mazingira ya mapenzi, yani wenyewe kwa wenyewe.
anapendana.
Kwa hiyo sisi tunapendana. Yaani sio mimi tu. Na hata kama nikiwa na shida wataniambia, maana tuna shida fulani. Hata Kasa akiwa na shida, Kasa una shida fulani. Yaani sisi tunapendana. Na hata Kase pia ni rafiki yangu sana nje ya kazi. Kwa hiyo ile ni kazi tu.
Yes, inawakosanisha.
Yeah.
Na watu wanamchukia Kafe kwa sababu yako. Kafe anachukiwa sana.
Wasimchukie kiasi hicho jamani, ni kazi, atabadilika.
Hivi unahisi kwamba ipo siku mtaelewana kwenye ile kazi?
Kwani tusielewane? Kwa sababu dunia ni maisha halisi. Si unajua maisha halisi kwamba mnachekeana, mnanuniana, ndio itapokuwa kwenye dunia.
Ipo siku mnaweza mkasameana mkarudi
Na imani hiyo.
kwa direct.
Yeah, na imani.
Ila Manyanya naye anamfitini mwenzake, unafurahishwa yani sio vizuri mpaka anataka amfitini kabisa, amuondoe.
Ndio dunia umeambiwa sasa.
Wewe Anaona kama lakini kwenye dunia Manyanya anampenda sana kuliko mke wake.
Navoona na mimi pia.
Na unaona hivyo? Yeye anachokifanya ni sawa kwenye maisha ya kawaida.
Ni sawa tu kwa sababu mimi siwezi kujua, mimi na play part yangu. Siwezi kujua.
Na unamdekea mno, ndo maana anakuwa hana namna sasa.
Jamani. Jamani.
Kama mchawi.
Yeye mwenyewe kama mchawi.
Kwa nini?
Wewe unamuona tu.
Maneno yake yale. Hivi tuachane na usanii na nini? Nini unakipenda kwa Manyanya?
Kwanza napenda sanaa yake. Alafu cha pili napenda maisha yake anayoishi. Cha tatu napenda jinsi alivyo ni kaka, yani brother.
Sijamuona hapa.
Ana dharura kidogo lakini timu nzima tulikuwepo. Yeye peke yake ana dharura. Yeah.
Niambie, ukiambiwa, yani ukiambiwa wewe useme kwamba unajua inatokeaga yani kwenye maisha ya kawaida, kwenye kazi hizi na nini, ni mtu yupi pale anapenda kuzira? Unajua kawaida inatokeaga mtu anapenda kuzira au kukasirika sana. Kwenye ile timu yupi anapenda kuzira?
Hakuna. Maana ukasirika ni kawaida kwa binadamu. Hata wewe unaweza ukasirika lakini kwa sawa. Kwa hiyo mtu wa hivyo yani wa serious namna hiyo sijaona bado, sijajua.
Sema na ulivyorudi ile siku ya kwanza, comment zipi zilikuwa zinakufurahisha ile siku ya sasa baada ya kupumzika, baadaye umerudi, umerecover, umerudi,
Yaani comment ambazo zilikuwa zinanifurahisha ni za mashabiki zangu kwa sababu nilitegemea kwamba watakuwa wameshamzoea yule mtu mwingine. Lakini baadaye wamenipokea vizuri, kwa hiyo yani nawapenda. Sina cha kuwalipa.
unaendelea kujiramba na manyanya wako wewe.
Yaani sina cha kuwalipa.
Mwambie neno moja,
Nawapenda mashabiki zangu, yani msiniache, mlipo nipo. Tuombeane.
na ukitaka kuja kukuchangia labda hapo utakuwa unahudumia wewe,
Wakitaka kuja kunichangia hapa Grosa ba waje masaa 24 mimi nakuwepo.
utakuwa na watu watajiuliza utajigawaje,
Nakuwepo mimi mwenyewe. Sisi kazi yetu ina ratiba. Kwa hiyo kuna siku ambazo za kazi na kuna siku za kupumzika. Kwa siku za kupumzika wakija watanikuta. Siku za kazi wakija naweza nikawa nimechelewa au nimewahi.
na utakuwa na update pia, kwa sababu na social media zako zina nguvu.
Kwa hata kama wasiponikuta mimi, huduma ipo, waje wanisupport, mimi ni ndugu yao.
Hebu wape location.
Jamani, location ni Tabata Chama, Chama ya Kimanga. Ukifika tu hapa kona utakuta bango limeandikwa Magical Pub. Karibuni sana, msiache kuja, nawapenda.
Tofauti ya kazi za nyuma na hii ni nini?
Mimi nahisi usimamizi wa kazi. Unajua sisi bosi wetu ukiachana na sisi wasanii wake, lakini anatucontrol. Yaani nafika tu anakwambieni, anakurushia hata kipande, posti hichi, usiposti hichi. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anatusimamia kila sehemu. Sio YouTube yake tu, hata kwenye akaunti zetu. Na ndio maana hata akaunti zetu sisi ni kubwa.
Na kuna wengine mpaka mmemkalisha, lakini anatamani kuwaona mnakuwa
Sana. Yaani sana, yani hana uwivu wa maendeleo na msanii wake.
wewe.
Yeah.
Na kukosekana kwa Amini Kicheche pale, kuna namna ambavyo unahisi kwamba amekosa sehemu sahihi ya kuendeleza kuonyesha talenti yake.
Mi sio mtaalamu sana wa masuala, lakini mi naona ni kazi ziko.
Ni binadamu yeye. Unajua ile na wewe unaweza kuwa na mawazo yako kama Kicheche ni mwanao, mwisho kufanya kazi na nini hivyo, unajua kuna hilo unasema angekuwepo hivyo naye angekuwa
Ukisema angekuwepo ina maana hata sasa hivi kazi ni mbaya, lakini kazi tunaona ni nzuri. Ina maana ukianza na msanii wako unataka kwanza umwamini, ina maana hata kama yeye hayupo tunaona kazi imekuwa nzuri. Kwa hiyo kila mtu ana umuhimu wake kwenye kazi.
Upande wake Kicheche, uone kama anapata hasara, anatembea.
Mimi sijajua kwake yeye, kwa sababu sio mfuatiliaji wa maisha yake. Hata kama anapata hasara, ana kazi zake ambazo anafanya tofauti na dunia.
Wanasema hivi
Hata kama aziishi ndio maisha. Kila mtu, kila mbuyu ulianza kama mchicha.
akomae
Akomae, ajitahidi basi.
au mimi nikushukuru sana.
Tunamuombea. Asante.
Oh, mtoto ndo umesema hauna mimba.
Sina mimba.
Hebu ongea ukweli. Eti jamaa, mbona kama kweli? Mbona macho yako kama Sasa mimi nikushukuru sana.
Jamani. Nakushukuru pia, asanteni, nawapenda.
Mungu akubariki.
Haya, Samina.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.